Ninyi ni kimbilio la watu wengi na hasa Watanzania wanyonge. Ninyi mnao uwezo wa kushirikiana na taasisi nyingi sana ambazo ziko ndani ya taifa hili zenye sheria mbalimbali kuwasaidia Watanzania wengi wanyonge. Mnayo majukumu yenu yanayozingatia sheria. Majukumu hayo yakiunganishwa na majukumu ya taasisi nyingine, tutaondoa vilio vya wajane wengi ambao wanadhulumiwa kwenye mirathi yao. Tutaondoa vilio vya Watanzania wengi wanyonge wanaolilia migogoro ya ardhi kwa kuhujumiwa na watu wenye fedha. Tutaondoa vilio vya Watanzania wengi na hasa watoto wa kike ambao wako kwenye mashule yetu, huko nako kulikotawaliwa na rushwa nyingine ambazo zinaendana na maumbile ya binadamu na ujinsia, na hasa kwa watoto wa kike na jinsi yao ya watoto wa kike. Tuna uwezo wa kupambana na rushwa kubwa ambazo zinaendana na miradi mikubwa ya kimkakati ndani ya taifa hili, tukaondoa kilio cha Watanzania na serikali, fedha nyingi za wafuta jasho zinazochangwa kwenye kodi ya nchi hii na zinawekezwa kwenye miradi mikubwa ya kimkakati, lakini na fedha zinazoingizwa kutoka nje ambazo ni juhudi ya serikali, mikopo mbalimbali, lakini fedha mbalimbali ambazo zinachangia maendeleo ya Tanzania, badala kufanikiwa kujenga nchi yetu zinaingia kwenye mifuko ya wachache. Tunao uwezo wa kuondoa kilio cha Watanzania, kilio cha serikali, kilio cha Mheshimiwa Rais katika maeneo haya. Kiu yangu, ndugu zangu watumishi wa TAKUKURU, katika hiki kipindi ambacho mimi nitakuwa pamoja na nyie, ningefurahi sana, ningefurahi kweli kweli kuona kwa mujibu wa sheria tunatekeleza jukumu letu la kuzuia vitendo vya rushwa. Hakuna kazi itakayokuwa nzuri kama tutafanikiwa kuzuia, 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 ndugu zangu, kwa sababu tusipofanikiwa kuzuia, madhara ya rushwa ni makubwa kuliko kuzuia rushwa isitendeke. Gharama za kuzuia ni ndogo kuliko gharama za kupambana rushwa imekwisha kutendeka.
Kazi iendelee.